Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kutoka hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa tumempata miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakicheza pamoja na Iddy Mobby ambaye wanachama chao ni wachezaji kutoka mkoa wa Shinyanga, ambaye anatueleza hasa kuhusiana na chama chao na namna ambavyo walikuwa wanashirikiana na Mobby, lakini kikubwa hasa akitueleza neno la mwisho ambalo walikuwa wamezungumza na Mobby na namna ambavyo walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa dogo wanaochipukia katika kuinua vipaji vyao.
Wilson Willis Wakwi ni mwenyekiti wa Shy Talents. Naposema Shy Talents ni umoja wa wachezaji wanaocheza mpira na waliowahi kucheza mpira katika level mbalimbali Tanzania, kwa mfano ligi kuu na ligi daraja ya kwanza na kadhalika. Na kwa masikitiko makubwa sana tumepokea kifo cha mchezaji na mwanachama wetu mwaminifu sana Iddy Mobby Mfaume. Na kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Iddy Mobby alikuwa ni mwana Shinyanga. Kwa hiyo sisi kama familia ya mpira wa mkoa wa Shinyanga na wana Shy Talent tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Kwa kifupi tu niseme kwamba Iddy Mobby, sisi kama wana familia ya mpira wa Shinyanga tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana. Kwa sababu sizungumzi kwa sababu ni marehemu, lakini nazungumza kwa namna ushirikiano aliokuwa nao Iddy Mobby kama mchezaji kwetu sisi wana Shinyanga. Kwa mfano mwaka huu na recent tulikuwa tunaongea naye, tuna program ya kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya tour baada ya msimu kuisha na kutoa labda support za kijamii. Kwa hiyo tumepokea msiba kwa masikitiko makubwa, lakini kwa familia ya mpira wa Shinyanga nafikiri tutakutana Shinyanga, na sisi kama wana Shy Talent na wana familia mpira mguu tutakuwa pamoja na familia kwa pamoja.
Pengine sasa taratibu nyie kwa namna ambavyo mmeandaa nyie za kiongea, kuna kuaga mtakapofika Shinyanga, pengine kupelekwa uwanjani, pengine atapelekwa kwenye timu ambazo alikuwa ambayo mcheza uwanja ambao ulikuwa ni wa kwake nyumbani, au taratibu za msiba zitafanyika pale pale nyumbani.
Kwanza niseme swala la taratibu la msiba ni la kifamilia, lakini sisi kama timu tutaomba nafasi kushiriki kwa kiasi kikubwa kwenye huo msiba. Kwa mfano naamini shughuli zote za mazishi kuanzia kuandaa kaburi na nini itafanywa na wachezaji wa mpira wa miguu na watu wa mpira wa miguu wa Shinyanga, na sisi tutaorganize hiyo kazi, na shughuli nyingine zote ambazo zitafanyika kwenye msiba sisi tutaziorganize.
Umeniambia mara ya mwisho mlikuwa mnazungumza kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii, pengine ni shughuli gani ambazo mlikuwa mnataka mfanye, kuinua vipaji pengine, au nini hasa ambacho mlizungumza mara ya mwisho?
Ndio. Ni kwamba sisi unaposema Shy Talents, kama neno unavyozungumza, Shy Talents ni watu wenye vipaji, lakini pia wanainua vipaji vya wachezaji ambao wanachipukia. Na pia tunafanya shughuli nyingine za kijamii. Kwa hiyo mambo ambayo tulikuwa tunazungumza na Iddy Mobby ni kuinua vipaji vya mpira Shinyanga. Tulikuwa na program ambayo tulishaanza kuianzisha, iko underway, ambayo ni kutafuta vijana wadogo wanaocheza mpira wa miaka kuanzia miaka 10 mpaka miaka 15 au 16 ili kuwatengeneza katika mpira wa miguu Shinyanga. Lakini pia tuna masuala ya kijamii, kwa mfano kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Hizo program tumezifanya mara nyingi na Iddy Mobby alikuwa anatusupport.
Pengine neno lako la mwisho ambalo uliongea na Iddy lilikuwa ni lipi?
Neno la mwisho ambalo tulikuwa tumeongea na Iddy ni kuhusiana na utaratibu wa tour yetu ya mwisho kwenda jijini Arusha pamoja na program za kuinua vijana. Kwa mfano kuna vijana kama watatu wanne ambao wako kwenye mpira wa miguu, tulitamani wafike ligi kuu kwenye msimu huu, na tunaamini tumepoteza mtu muhimu, lakini tutaangalia Mungu atakavyotujalia vijana waweze kucheza mpira kwenye level kubwa.
Asante sana, poleni.
Asante.